FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunipa sikio lako na kunipa macho mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Nasema karibu. Tuanzie na huko Uvira ambako mashirika ya kiraia na vuguvugu mjini Uvira zinapanga kuendesha maandamano ya amani siku ya kwanza hii ya tarehe 8 Septemba 2025 kwa ajili ya kuomba kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi wa DRC kumuondoa jenerali wa jeshi la taifa FARDC Olivier Gasita aliyoko pa Uvira. Kulingana na kitangazo ambacho kimeandikwa na miundo ya utetezi wa haki za kiraia mjini Uvira, imeomba kwa raia wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi ili kuonyesha mafadhaiko yao. Maandamano hayo katika mji wa Uvira itaanza eneo la Rompwe muda wa saa 1 asubuhi. Na huko Ubwari ni kwamba uonezi wa kijeshi dhidi ya raia unaripotiwa kushamiri katika eneo la Lubanga kijini Kongolo katika groupment ya Ubwari sekta ya Mutambala tarafani Fizi, vitendo ambavyo vinafanya nao wanajeshi wazalendo kundi la Biloze Bishambuke. Duru za mali zimelalamikia uonezi huo kisha baba mmoja kushikwa na makamanda wa wazalendo eneo hilo na kupigwa bila sababu ya msingi. Tumezungumza na mmoja wakaaji wa eneo la Kongolo ambaye hutaka jina lake litajwa, ametueleza namna tukio lilivyokuwa.
Ile fasi ya Lubanga kwa kamanda mmoja wa Bishambuke mwenye anatatiza raia pale sana. Nimekwisha kufikisha ripoti mara mingi sana kwenye uongozi wake sababu ya matabia zibaya ziko nafanya kupiga watu, kufunga watu hadharani, unyanyasaji, lakini uongozi wake hauchukui hata msimamo fulani jiji ya kumukanya. Toshe jana jioni alimfunga baba mmoja anaitwa Chabelwa Wilonja. Duru za mahali zinasema kwamba mpaka sasa hajulikani aliko na iko anapigwa fimbo vikali sana na ule mwanajeshi. Ningelipenda serikali na viongozi wa zalendo wachukue jukumu juu ya kumtia ule kijana chini, kwa sababu mwezi uliopita hapa ndani ya kijiji alimuswata kaaji wa hapa tena masasi, ilikuwa mida saa 2 ya usiku. Tunaona hizo tabia zake anaweza kufikia kuumiza wa raia. Ni tunaomba watusaidie sana jiji ya kutafuta usalama juu ya population ya kijiji cha Kongolo, zaidi sana ya Lubanga.
Na huko Baraka ni kwamba muungano wa mashirika ya kiraia umeitisha siku bila kazi kuanzia siku ya kwanza na siku ya pili ya tariki 8 na 9 mwezi huu ndani ya mji wa Baraka, ambako raia wote wa jiji hilo wanaombwa kuheshimu hatua hiyo. Akizungumza na redio yako Bwana Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda, mwenyekiti wa shirika la raia Sosiko RDC mjini Baraka, amesema kuwa wanaendelea na siku bila kazi ili serikali kuu ijibu kwa mahitaji yao.
Nia na mazumuni ya kuja kwenye radio ni kuinformer population yetu ya vile ya Baraka na aux environs ya vile ya Baraka. Ni baada ya kikao ambapo imeshirikisha mashirika zote za kiraia, wachukuzi wote wa jiji la Baraka, watransportere wote wa jiji la Baraka. Pia tumewakilisha, tumekuwa na watu wa mamouvement citoyen ama mavuguvugu, mashirika za vuguvugu, ambapo tumeongea na kusema kwamba ni lazima tushindikize serikali ya Kongo ikubali matakwa ya raia kwamba siku ya kwanza tariki 8 na siku ya pili tariki 9 hakuna kazi yoyote katika jiji la Baraka, hakuna yoyote yule ambapo atafungua activité yoyote ile commercial au watransportere kutembea au watu wa maboti kutembeza hadi pale ambapo serikali tasikia lalamiko ya sisi raia kwamba lazima Olivier Gasita atoke katika jiji la Uvira na province yetu ya Sud Kivu kwa ujumla.
Upande wake Bwana Orfeka Mengele, coordinator wa shirika la CJOP, amesema kuwa shughuli zote za kibiashara zitafanyika isipokuwa hospitali, duka za dawa na redio.
Tumekutana na leo Jumapili tariki 7 na mashirika mengine yote kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tufanye mgomo baridi ya pamoja na wandugu zetu ambao wanakuwa hapo Uvira kwa ajili ya kuinsiste juu ya depart ya ule Olivier Gasita ambaye anakuwa kama vile na jeuri, hataki kusikiliza ile matako ambayo raia inahitaji kwake, na vile vile kuomba serikali ya Kongo kwa kusikiliza malalamiko yetu.
Tunahitajika sisi sote tujumuike pamoja ili tuombe aondoke pale Uvira ambapo alipo, asije akafanya ili jiji la Uvira lipate kutekwa mateka. Ndiyo maana naita mastructure zote katika province ya Sud Kivu, katika territoire ya Fizi, mahali popote hapo wanakuwa msektere zote ine za territoire ya Fizi, tujumuike pamoja ili tuende kulomba haki yetu, yule ndugu atoke pale Uvira na amani ipate kurudia kama vile kawaida.
Na kama hatua hiyo haikuweza kujibiwa, labda nini ambacho kitafanyika kwa
Tutaambia raia kile ambacho kitafanyika baadaye. Tuna observe kwanza 2 jours ya ville morte Fizi mzima, sektere zote na jiji la Baraka, na baada ya hiyo 2 jours kama hatoki Uvira, tutawakuja tena kuwaambia nini ambacho tutakifanya ili tupige pression ya nguvu gouvernement ipate kurépondre kwa besoin ya raia. Hakutakuwa masomo yoyote ile ambayo itasoma siku ya kwanza mpaka siku ya pili. Soko zote zitakuwa zinafungwa, hakuna kazi yoyote ambayo itatekelezwa mwizi siku mbili za ville morte ambayo tumeorganize. Ina maana kwamba hakuna activité yote ile ambayo itatendeka katika hizi siku mbili. Wanafunzi wabaki nyumbani, wamama wa biashara, walimaji wabaki manyumbani. Hakuna kazi yoyote ambayo itatendeka kwa hizi siku mbili mpaka pale ambapo siku mbili zitapita. Mardi tunamaliza ndo tunaingia katika kazi zetu. Hakuna kazi yoyote tarafani Fizi na katika jiji la Baraka, eneo pote ambapo raia wanahitaji huyu General Olivier Gasita aondoke, wasitumike. Hakuna kazi, tunasema tena, hakuna masomo, hakuna soko, hakuna yoyote chochote kile ambacho kitafanyika, isipokuwa tu mafarmasi zitakuwa wazi na madispensaire, mahopito zote zitatumika siku ya kwanza na siku ya pili kwa ajili ya afya ya raia, lakini wengine wote hawatatumika siku ya kwanza na ya pili mpaka pale ambapo tutamaliza 2 jours ya ville morte.
Mwishowe, Mkunjelisha Lesemple ameomba kwa waendesha pikipiki wote kuto kufanya kazi yao ya uchukuzi siku hizo mbili.
Nakuja kama vile mwakilishi wa shirika za wachukuzi kuja kupana message kwa watransporteur wote ya kwamba kulingana na kikao ambacho kiliweza kufanyika leo, ambapo shirika zote za kiraia zilikuwa zikijumulika pamoja ndani ya chumba cha mkutano cha vijana. Tuliweza kukubaliana kwamba kulingana na hali ambayo inaendelea ya serikali kushindwa na kumtosha General Gasita ambao waliweza kumtuma hapa kwetu jimboni Kivu ya Kusini kwa ajili ya kuja kufanya kazi zake za kijeshi, na ambapo kulikuwa hali ambazo zilionekana za yeye kutokuwa mwaminifu na kuweza kupana mji wa Bukavu kwa siku zilizopita, tukaweza kuamua ya kwamba tuweze kuomba kuondoshwa kwa haraka kwa huyo jenerali, na hadi sasa serikali inabaki inakataa kumuondoa katika jimbo letu la Kivu ya Kusini. Na hapo tuliweza kuamua kusema kwamba tufanye mgomo wa siku mbili bila kazi, na hiyo ni kuanza kesho siku ya pili hadi kesho siku ya kwanza hadi kesho kutwa siku ya pili, na hiyo ni kwa ajili ya kuomba kuondoshwa kwa jenerali huyo. Kwa hiyo nataka kuambia wa transporteur kwamba hiyo decision ni decision ambayo tulikamata kwa jumla sisi wote na raia wote lazima watekeleze, na wa transporteur nao ni wa raia sawasawa na wengine. Nataka kupana tahadhari kwa wale wa transporteur ambao wanakuwa wao ndo wanakuwa wanaweka vipingamizi kwa decision ambazo zinakamatiwa na société civile, kuwaambia kwamba kufanya siku mbili bila kufanya kazi haiwezi kuharibu maisha yako, lakini zile siku mbili zile ambazo wewe utakaa chini zitatengeneza maisha yako siku zote, sababu decision ambayo serikali itatosha itakuwa ni kwa faida yako na ndio itatuma sécurité inakuwa vizuri. Kama hakuna sécurité, transporteur hawezi kufanya kazi. Me, kazi ya transport unaifanya kama sécurité yako iko vizuri, na hii ni maaffaire yenyewe tuko tunaomba sécurité ya wananchi. Kwa hiyo watransporteur wote wakae chini, kusionekane pikipiki, gari, bajaje kesho wala siku ya pili ambayo natembea barabarani, kulingana na decision ambayo tuliweza kutoa kama vile viongozi wa shirika za kiraia zote katika jiji ya Baraka na tarafa nzima la Fizi.
Na tumalizie na huko Malinde ambako uongozi wa kijiji cha Malinde sekta Mutambala umewataka raia wa kijiji hicho kuheshimu kanuni za serikali kabla ya kuchukua hatua za kuzika mwanamemba wa familia ndani ya viwanja vyao. Katika mazungumzo nasi, mkuu kiongozi huyo amesema kuwa sheria kali itachukuliwa kwa yule ambaye atakayeonekana kupinga hatua hiyo, kama alivyoeleza hapa, tumsikilize.
Aidha mie saa kiongozi wa kijiji nakuwa na utaratibu ya kuhimiza watu juu ya kuzika kienyeji, aidha kuzika ovyo ovyo, sababu kuko sheria iko pale inasema kama mtu kuzika parcelle yake Kuko taratibu ya kufanya juu ya kutimiza ile madocuments ya l'État to unaweza ruhusika kuzika mu parcelle yako kama unatimiza ile madocuments, lakini kama kutimiza ile auruhusike kuzika mu parcelle ile. Ndio taratibu na kwa natumikisha saa vile kiongozi wa kijiji kwa kujulisha wakaaji wote kwa jumla, kila mtu apate kuelewa jambo hilo, juu hakuna mtu mwenye yulu ya sheria. Nataka kujulisha wakaaji wote wa kijiji ya Malinde kama hakuna mtu mwenye yulu ya sheria. Ile ni jambo ya muhimu zaidi sana. Kwa hiyo tutekeleze sheria, natakaenda kinyume ya sheria atafuatiwa na sheria kufuatana na makosa yenyewe amefanya. Tuheshimishe sheria yetu ya nchi ya Kongo, sababu kama napenda zika mtu mweneo yako utimize ile matakwa ya serikali. Ukishatimiza ile utakuwa huru, lakini kama unaenda kinyume ya ile sheria itakufuata. Kumbe ya muhimu tufate sheria gisi naongea. Kama unapenda zika mweneo yako utimize matakwa ya serikali. Ile ndio jumbe yangu ya mwisho naweza ongea.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho na kutupa muda wako na macho yako. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.